Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a lisani ila yaumiddin, amma ba'd. Na ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema mbalimbali ambazo tunazitumia kwake yeye ili tuweze kumwabudu, kwa sababu lengo la kuletwa katika dunia hii ni kumwabudu. Waman khalaqtul insa wal jinna wa man khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Leo tutakuja katika mti huu wa mkomamanga ili tuweze kufundishana faida mbili tatu ili tuweze kuendelea na maisha haya. Usikose kusubscribe katika chaneli hii yako pendwa ili uendelee kupata darsa mbalimbali za kiimani na mafunzo mbalimbali ya tiba za asilia, dua na mengineyo. Leo tutaangalia faida ya majani haya. Ni majani ya mkomamanga haya. Majani haya ya mkomamanga yana faida nyingi sana katika kutatua maradhi, katika kutatua kila aina ya sihiri na maradhi ya kawaida na maradhi yale ya ambayo hayaonekani yanatokamana na shetani na masihiri. Katika kuleta nguvu za asilia katika mwili wa mwanadamu, basi mti huu majani yake yana uwezo wa kurudisha asilia ya mwanadamu katika nguvu zake, kwa sababu mwanadamu jinsi anavyokuwa basi ndio jinsi ambavyo anapata husda, na kila anapopata husda basi nguvu zake za asilia hupungua nguvu, na wengine pia wakazichukua wakazitumia wao katika njia za kisihiri, njia za nguvu za giza. Basi katika kurudisha nguvu zako za asili, mti huu majani yake, basi utachukua majani haya na utakuwa unachemsha na kunywa kila siku, usiweke sukari, yani iwe ndiyo chai yako. Wewe chai yako iwe chai ya mkomamanga. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utarudisha nguvu zako za asili. Na katika kutatua maradhi ya sihiri ndani ya tumbo, basi dawa hii, majani haya unayaponda na unakunywa kikombe asubuhi, saa 6 jioni kwa muda wa siku 7 hadi 21, na tegemea na maradhi yana muda gani katika mwili wako. Hiyo ni maradhi ya sihiri ndani ya tumbo. Pia katika kurudisha asilia, pia hiyo ni faida yake. Na katika kutoa hasadi, nuksi, giza, mwanadamu huwa kila wakati mwanadamu anavyoongelewa vibaya ndio husda inamuingia, ama giza inachacha katika mwili wake. Basi majani haya atavuruga ama ataponda ponda na kufanya nini na kuoga, ataongeza chumvi pale na aweze kuoga. Ataoga kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Pia ukiongezea ruqya hapo katika dawa yako hii itakuwa vyema zaidi, ili izidi kuwa na nguvu. Na tukiangalia matunda yake kidogo leo yamepungua, na matunda yake kwa mtu mwenye ana matatizo ya kutokwa na hedhi, basi atachukua lile tunda lake pale na ataliblendi. Ukishaliblendi basi atatumia kunywa ili kukata ile hedhi ambayo inaendelea kwa mfululizo, basi atatumia ile nini hiyo matunda ya mkomamanga. Na pia katika kuleta mvuto maua yake unachanganya na ambari, basi mwili unakuwa na mvuto. Jamani ndugu katika imani, huwezi pata mvuto kama mwili wako una giza. Kuna watu wananishangaza sana, watu wanakuja katika ofisi, mwalimu, sijui biashara yangu, sijui kitu gani. Jamani, mimi nawaambia, huwezi tibu biashara kama wewe mwenyewe una giza. Huwezi tibu biashara kama wewe mwenyewe una giza. Unaona? Kwa hiyo jitibie wewe mwenyewe, alafu ndio biashara yako itibike. Ushaona? Kwa sababu ukiwa na nuru katika mwili, basi jina lako litatajwa mbali. Ukiona wewe unatajwa Marekani, unatajwa sehemu mbalimbali, ujue mwili wako kidogo una nuru. Lakini kama wewe una giza, na mfano wewe ni msusi ama wewe ni msongaji pale unasuka nywele, Kuna jirani pale anataka kusongwa, atatoka pale aende mbali sana kusongwa, ilhali wewe uko pale. Ukishasongwa, akishasongwa huko tu akija akikuona anasema ah, hata nilijua kuwa wewe unasonga lakini nilisahau. Kwa sababu gani? Mwili wako una giza. Kwa hiyo ndugu katika imani, tukija katika sehemu ya mzizi pale, sehemu ya mzizi mtu atachimba hapa eh? Samahani, mtu atakuja anachimba hapa, achimba mizizi yake hapa, enda akachemshe na kunywa. Kwa wale wazee ambao wanataka kusafiri, wakisafiri wanasafiri awamu moja eh? Tumia mzizi ule ili uweze kusafiri. Hiyo ni lugha ya ndani, wazee wananitambua, ambalo hawajaelewa hawaruhusu hayo. Kwa hiyo utachemsha mizizi yake. Pia mizizi yake inasaidia katika kuleta nguvu za asilia katika kuleta nuru, katika kuleta kwa wamama, mzizi wake unasaidia katika mambo ya chango. Chango, mzizi ule unasaidia mara asilimia kubwa sana katika kutibia mambo ya chango. Basi ndugu katika imani, mti huu una faida nyingi sana, ambao huu ni mti ambao umebarikiwa. Mti huu unapatikana peponi, mti huu upo katika dunia, mti huu katika maulamaa wana katika tarehe wanasema ya kwamba huu ndio mti ambao Nabii Suleiman fimbo yake imetokamana nayo. Kwa hiyo ni mti wenye baraka, mti wenye baraka sana. Kwa hiyo ndugu katika imani, mti huu una maajabu mengi sana. Wale ambao wana vijipu vijipu wale vijipu vijipu, basi utachukua miba yake hii miba. Huu mti hauna miba, lakini majani yake yakisha dondoka dondoka, basi kuna bakia kitu kama hivi, ndio inakuwa kama mwiba. Mwiba unatengenezeka pale sehemu ambapo majani yakishadondoka, basi kile kijimti ama kile kijitagaa ndio kinabaki kuwa mwiba. Ushaona? Sasa mwiba wake huu maajabu yake ni kwamba wewe uko na inaitwaje ile majipu majipu, mapunye mapunye. Sasa utachukua huu mwiba huu, utakuwa sasa unatoboa yale mapunye mapunye ili kutoa ule uchafu wa usaha. Faida yake katika kufanya hayo ni kwamba basi ukishatoboa vile na kutoa ule usaha, basi kidonda hicho ama mapunye hayo yatakuwa yanakauka na yanakuwa yanapoa kwa siku mbili au tatu. Kwa sababu kuna ile kutoa huo uchafu alafu bado kesho usaha unaongezeka nini, lakini katika maajabu haya ukishatoboa pale uchafu ukishatoka, basi kidonda kile kinakuwa kinakauka na kupoa. Basi huu wa mkomamanga, ndugu yangu katika imani, tunaweza kushauriana katika nambari ambazo zinapita katika skrini yako hapa. Tunapatikana Msikiti Bilali huku Mombasa Likoni. Tunaweza kuwasiliana na nambari hizo ambazo zinapita hapo ili tuweze kusaidiana vipi tutaweza kujinasua katika mitihani hii ya kishetani na sihiri. Ushaona eh? Kwa sababu mwanadamu ndio ameumbiwa mitihani mbalimbali, lakini mitihani hiyo lazima uikabili katika njia.